Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV online popote unapotutazama. Moja kwa moja tukukuletea matangazo haya mtazamaji, tukiwa katika kisiwa cha marashi ya karafuu, ikiwa leo mtazamaji, tunakuja kushiriki katika marathon ambayo imeweza kufanyika hapa katika kisiwa cha Pemba na katika mkoa huo Kusini Pemba. Marathon hii mtazamaji imeandaliwa na My Hope Foundation chini ya mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba. Mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Mohamed na niko Gombani hapa mtazamaji, kuhakikisha tunakuletea kilichokuwa bora zaidi. Hapa mtazamaji, ndipo hasa mbio hizi zitaanza. Ni mbio za kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV uone mbio hizi, mbio ambazo mtazamaji zimelenga kukusanya fedha kwa ajili ya kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu na wale ambao wamekata shule, hawana vifaa vya shule. Ndio lengo la mbio hizi, kwa lengo la kuweza kuwasaidia. Lakini kuna watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ya Pemba, lakini kutoka katika kisiwa cha Unguja mtazamaji, lakini naona pia huduma za kuchangia damu salama hapa pia zinapatikana. Kwa kweli ni mambo mengi, lakini pamoja pia na utalii kwa mbali kidogo, naona pia mtazamaji wako ambao pia wameazimia baada ya mbio hizi kwenda katika maeneo mbalimbali ya vivutio. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, nilikuwa na timu nzima Al Fatah TV Online. Tuanze tukimbie pamoja mtazamaji.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutuamsha wazima na afya, kuweza kuamka asubuhi tukashiriki katika marathoni hii ambayo imeandaliwa na taasisi ya My Hope Foundation katika makundi matatu: kilomita 5, kilomita 10 na kilomita 21. Nichukue fursa hii nizishukuru taasisi mbalimbali ambazo kwa namna moja au nyingine zimetuunga mkono katika kufanikisha jambo hili, lakini pia na wako watu binafsi. Nisitaje kwa kifupi baadhi, atakayetokezea kuwa sikumtaja naomba aniwie radhi, lengo letu kumtambua kila mtu. Nishukuru sana kampuni ya GBP ambao ni wasambazaji wa mafuta hapa Tanzania, wametuchangia, tunawashukuru. Bahati mbaya wawakilishi wao hawapo. Tuwashukuru sana benki yetu ya watu wa Zanzibar PBZ, wametuchangia. Tunatarajia kupitia kwao kupata msaada wa vifaa kwa ajili ya watoto hawa kwa kiasi kizuri. Lakini pia Ocean Group of Company wametuchangia. Mamlaka ya Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Shirika la Bandari, Zura, Ayana, Al Fatah Online TV, Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, ametuchangia mikoba 125 kwa ajili ya watoto hawa. Lakini pia na Jaji Mkazi Zanzibar ametoa fedha taslimu ambazo zitatusaidia kuja kununua vifaa kwa ajili ya watoto hawa. Ndugu zangu, programu hii tulihitaji shilingi milioni 142. Kwa hiyo tumepata kiasi fulani.
Kinachofikia pengine asilimia 30 ya hizo milioni 142. Kwa nitoe wito kwa taasisi mbalimbali, bado pamoja na kuwa leo tunafanya hii marathon, mchango wa kuwasaidia watoto hawa unahitajika. Kwa nafasi ya kuendelea kuwasaidia basi ipo, na tunawaomba waendelee kuwasiliana nasi ila kila mtu kwa namna na hali alionayo aweze kuchangia. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikukaribishe uweze kuzungumza nasi. Asante sana.
Nichukue fursa hii kuwapongeza waandaaji wa mashindano haya kwa kuja na dhana hii ya marathon. Najua katika risala walieleza kwamba wao ni taasisi ambayo imejilenga kusaidia wananchi wote wa Unguja na Pemba katika masuala mbalimbali yakiwemo ya kielimu. Lakini katika kusaidia huko wakaja na wazo kama tutumie marathon kama njia moja ya kuwasaidia ambao ni mahitaji. Sasa wazo ambalo wamelileta la marathon sio tu kama litasaidia wanafunzi, lakini litatusaidia sisi ambao tunashiriki kiafya. Hili ni wazo ambalo ni zuri, naomba niwapongeze sana na waendelee na moyo huo huo kwa kuja na wazo hili, na liwe ni wazo endelevu. Lakini nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana washiriki wote. Sote hapa ni washiriki, tujipongeze tafadhali. Tujipongeze kwa sababu washiriki wameonyesha kuunga mkono nia ya taasisi hii ya My Hope Foundation, lakini nia ya serikali katika kuona kuwa tunashirikiana katika kutatua changamoto mbalimbali. Kama serikali tukisimama kueleza sera na mipango mbalimbali, ikiwa wananchi ushiriki wao unakuwa kama hivi, inakuwa ni nafuu na ile mikakati mbalimbali ya serikali inakuwa ni rahisi kutekelezeka kwa sababu ya utayari wa wananchi. Kwa hiyo washiriki sote ambao tumeshiriki, kwa kweli niwapongeze sana. Tumeonyesha moyo wa kizalendo, lakini tumeonyesha moyo wa kujali katika kusaidia vijana wetu hawa. Mwisho kabisa niwashukuru sana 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 sote ambao tumehudhuria hapa, lakini niwashukuru kwa kunisikiliza. Nishukuru serikali ya mkoa kwa maandalizi mazuri ambayo wamefanya na kuhakikisha usalama wa washiriki na usalama wetu ambao tumehudhuria upo salama mpaka sasa. Niwatakie mazoezi yaendelee. Kuna vikundi mbalimbali ambavyo vimeshiriki na ilikuwa vinapasha hapa. Kwa kweli hii ni spirit, kwa sababu kuna mwanafilosofi mmoja amesema ukitaka kujua taifa la miaka 10 linalokuja, angalia vijana wa sasa wakoje. Kwa hiyo kitendo cha kuona vijana wengi wamehamasika katika mazoezi ni kuwa tuna taifa ambalo si legelege, na elezana na nadharia ya uchumi wa buluu, ni lazima tuwe na vijana ambao wamekomaa na vitu kama hivyo.
Miaka 30 mambo kama haya hayakupata kufanyika Pemba. Leo umeshiriki hili kwa Pemba, umelipokea vipi?
Kwa kweli sisi kama ni Wapemba kwa kweli tumefurahi sana kusema kweli, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwa hayapo. Kwa hiyo na vijana wengine ambao hawakushiriki nadhani wamejifunza, watajitokeza kwa wingi kwa mara nyingine tena.
Ushiriki kwangu katika mbio hizi kwanza ni vizuri sana kwa sababu nime participate katika tukio la nchi tayari. Kwa hiyo kwangu mie naona kwamba ni vizuri sana.
Mtazamaji wa Alfatah TV Online, leo katika kisiwa cha Pemba ni raha kwelikweli, na riadha hii ambayo tunaiona takriban miaka 30 haikuwahi kufanyika kisiwa cha Pemba, lakini leo wameweza kujitokeza watu mbalimbali katika kisiwa cha Pemba kama unavyoona, wakiweza kuangalia afya zao, lakini wako wanariadha maarufu mtazamaji, ambao wamekuwa wakienda katika riadha mbalimbali na leo wameweza kushiriki katika riadha hii katika kisiwa cha Pemba. Pemba leo imeamka vizuri, kama unavyoona wakimbiaji walivyokimbia katika maeneo mbalimbali ya mji huu wa Chake Chake na nje ya mji wa Chake Chake, wamejitokeza wengi kwa kweli, na lengo kama nilivyokuambia hapo awali ni kuweza kuisaidia jamii ambayo inaishi katika mazingira magumu, hususan watoto wadogo. Mtazamaji, nikushukuru sana kwa kuichagua Alfatah TV Online, na sisi kwa umuhimu wa jambo hili tumefunga kambi toka jana, tuko hapa kisiwani Pemba, na leo mtazamaji, tarehe 26 mwezi wa 3 jambo hili linakamilika.
Basi kwa moyo mkunjufu nikushukuru sana kwa kutuchagua na endelea kuwa nasi. Mimi ni Rashid Salim Mohamed wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.